BMG pamoja daima.
Mwaka jana vile vile ratiba ilipangwa hivi, lakini bahati mbaya tulipata ajali ya MV Nyerere kule kwenye kisiwa cha Ukara ambayo ilipelekea kwa hekima kuahirisha. Lakini tunawashukuru sana kwa kurudi mwaka huu. Mambo yaliyofanyika hapa kwa takribani siku 4 ni makubwa sana, lakini kumekuwa na mafunzo makubwa. Hata leo tunashuhudia. Kama mkoa tulitaka wanafunzi wahudhurie sana, na tunawashukuru sana viongozi wa idara za elimu haswa jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela kwa kubali kuleta wanafunzi angalau kuona hicho kidogo ambacho waliweza kukiona, lakini tunajua kimekuwa na nafasi kubwa sana kwenye akili zao na mioyo yao kwa mustakabali wa taifa letu. Pili, niseme tu kwamba kama mkoa na sisi Mwanza tunajinasibu sana kwa hilo. Mheshimiwa Mawaziri, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwanza ndio kitovu cha maziwa makuu. Ukitizama kwa namna yoyote ile kijiografia, Mwanza ndiko katikati kabisa ya muungano wetu wa Afrika Mashariki na maziwa makuu, na tamaduni karibu zote zinakutana hapa. Kwa hiyo tungesema katika maadhimisho haya kila mwaka, katika tamasha hili kila mwaka, basi Mwanza tuipe nafasi ya kipekee ya upendeleo ili kuweza kuimarisha zaidi. Na sisi kama mkoa tumejitayarisha kubeba jukumu hilo na tunaahidi hatutawaangusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa, kazi iliyofanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii na timu yake, lakini vile vile kazi iliyofanywa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ni kubwa sana. Haya mafanikio tunayoona hapa ni timu za wizara ambazo zilikuja kuweka kambi hapa kusaidiana na timu ya mkoa. Tuwashukuru sana wale ambao wamefanya kazi hii usiku na mchana ili kufanikisha hili. Peke yetu mkoa isingekuwa rahisi, lakini tulipata maelekezo ya wataalamu wabobezi kwenye maeneo haya na ambayo yalipelekea kuleta mafanikio haya. Kumekuwa na michezo mingi, sanaa nyingi, na tunaahidi mwaka kesho mafanikio yatakuwa makubwa zaidi. Kuna mchezo mmoja wa mieleka ya jadi hatukuweza kufanikiwa kwa sababu ni mchezo ambao karibu unataka kutoweka. Wamepatikana wacheza mieleka wachache wa jadi, lakini tumeahidi kama mkoa tutazidi kuibua hiko kitu ili mwaka kesho kiwe na sura kubwa sana. Wenzetu Afrika ya Magharibi, kuna tukio Senegal huko ambalo ni la kidunia na ni mieleka kwa takriban siku 10 hivi. Lakini kitu hiki kimekuwepo kwenye tamaduni za kanda ya Ziwa, lakini sasa kinapotea, lakini wametuahidi kwamba mwaka kesho jambo hili litarudi, pamoja na mengine mengi ikiwepo mashindano ya mitumbwi, mbio za baiskeli na ngoma zetu.
Madhumuni ya tamasha hili ni kushamirisha utalii na kuimarisha mshikamano na umoja wa kitaifa katika kizazi cha sasa na kijacho, kwani tamasha hili ni chachu ya kutangaza na kuenzi urithi anuwai tulionao katika taifa letu. Tamasha hili pia lina lengo la kuzitangaza maliasili na tamaduni zetu, kuzienzi na kuzitumia kama fursa muhimu na bidhaa ya kukuza uchumi wa taifa letu. Naomba nitumie fursa hii kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mstari wa mbele katika kulinda na kuendeleza urithi adhimu wa taifa letu. Ikumbukwe pia tamasha hili lina lengo la kuendeleza falsafa ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye alithamini sana utamaduni wa nchi yetu. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, kwa kuzingatia umuhimu wa utajiri wa urithi tulionao hapa nchini, Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo zinaratibu na kuendesha Tamasha la Urithi wa Mtanzania ili kuenzi, kuendeleza na kuutumia kama zao la utalii, lakini pia kuibua pamoja na kuvitangaza vivutio vya utalii kitaifa na kimataifa.
Mabula anataka kumuunga mkono yule Mkuria mwenzie yule, maana alikuwa kule Mara kama TC.